Vera Sidika, umeona bana, kwenye Instagram anajulikana sana kama Queen Boss, si ndio bana?
Yes. Queen V Bossett.
All the way from Kenya 254 ni jirani yetu, tunapea anaweza akawa ni wifi yetu sehemu hapa Tanzania, huwezi jua. Nimekutana naye katika Wasafi Beach Party ambapo alipanda juu dress yake. Hebu kwanza just tell me about your dress, yani hii dress inakuwaje?
Inakuwaje? Inakuwaje? Shakuwa tabu eh?
Ah, ishakuwa tabu hivyo, watoka Mombasa eh.
Shakuwa tabu. Mimi nitoka ya mzaliwa Mombasa.
Ah, mzala Mombasa.
Yes.
Wow, so Mombasa amesoma shule gani?
Star of the Sea nilikuwa
Star of the Sea. No, no one. Star of the Sea ni,
warembo, Star of the Sea warembo.
ni shule ya wadada ambao walikuwa wanaringa sana, lakini hapa sio mchezo.
Yeah, hapa. Yeah.
Mimi nimesoma Sacred Heart.
Oh! Okay.
Okay, we from home. Nakutana na mwanadada kutoka Mombasa. Anyway, let's get back to business. Tell me what was your best outfit kwa mwaka huu 2016?
My best what?
Outfit.
Outfit. Huh. Yani sehemu yoyote tu ile. Sisi kumbuka mimi naona outfit zangu zote zinakuwaga unajua huwa naremba siku zote. Yani kila siku lazima niweze kuwa niko nimeng'ang'aa kidogo, manake siwezi kwenda hata nikiwa nalala lazima nivae vizuri nikiwa nimelala. Yani lazima niwe niko always on point. Unajua huwezi jua, unaweza kaamka siku moja alafu kamera zikakupata nyumbani ukiwa umeamka, ngo ngo, Vera vipi, mambo vipi vipi vipi, Clouds TV iko hapa vipi, alafu itakuwaje? So lazima niwe nimevaa, yani kila wakati huwa naangalia sana nilivyojieka, ninavyojitunza, yani kila kitu, manake it's showbiz, yeah? Show us what you got, like it's a show business. So you always have to be on point.
Alright. Aya, niambie kuhusiana na outfit yako ya leo.
Outfit yangu ya leo, kweli nimevaa bikini manake beach party.
Okay.
Na nilitaka kuvaa neon bikini manake rangi kama hii unajua ina pop sana usiku. Alafu ukivaa kwenye black sasa inakuwa ni zaidi. Alafu nilipenda kuvaa sheer manake unajua ngozi inaonekana kidogo hivi eh. Sexy ni sexy lakini yani you're not exposing too much. Unajua mtu hawezi sema uko uchi, unajua? Yani umependeza lakini umeficha ficha kidogo. Namna kama hiyo.
Unajua na kuangalia unavyoongea na wewe mwenyewe yani hey, basi sawa kabisa, Kiswahili chako on point
I know, right? I know. Swahili on point, Swahili sanifu eh?
kabisa. Okay, Vera, nikiangalia Instagram yako nakuona yani ni mtu mmoja unakula bata, ni dada mmoja ambaye makini sana. You are very smart all the time like you said here, na pia unasafiri sana. Tell me about kitu ambacho sikijui kuhusiana na Vera apart from those pictures na those kukaa kula bata. You're not in the office, you know what I'm saying? You're not wapi, yani what's up?
This is my office. This is my office. This is part of my office, not 100%.
All right.
Namaanisha nini? Namaanisha kuwa yani mimi nikiwa kwenye event kama hii ni sababu nimebukiwa kuwa hapa. Na mimi kunibuka kwa hela hivi hivi hoe hai yani, unajua? Yani lazima you have to, because I'm a brand. I've created a brand for myself in the sense that like yani si kila mtu anaweza kuni afford. Umeelewa? Kwa hivyo mimi kuja kwa event si kila mtu anaweza, no, si kwa ubaya, lakini nimetengeneza brand in the sense that yani sehemu ambayo nimefika sasa hii ni sehemu ambapo nachuja, umeelewa? Nachuja watu ambao wanaweza kuja kwa event yao na pia kiasi ambacho nafaa kulipwa, vitu kama hivyo, umeelewa? So this is part of my office. Though this is not 100% of my office, kumaanisha niko na kazi na shughuli zingine ambazo nazifanya. Niko na biashara nywele, Vera Sidika Hair Lounge, nafanya tumbo ya kukata tumbo na Slim Tea inaitwa, no, inaitwa Vtox na ilaunch hivi karibuni Januari. Na pia ninataka kufungua salon kubwa zaidi yani. Hata Tanzania nitakuja kuifungua. Salon kubwa zaidi. Kwa hivyo nina vitu vingi ambavyo navifanya. Pia nafanya interior design, hiyo mapambo ya nyumba na ofisi na maduka, vitu kama hivyo. Unajua vitu vingi ambavyo navifanya ambavyo watu hawawezi kujua. Na watu hawawezi kujua maana yake nini? Maana yake Instagram watu wanapenda vitu vya raha raha, unajua ufanye twerk twerk kidogo ni vitu vya kutwerk, watu wanapenda vitu kama hivyo. So I just show people what I want them to see because it's showbiz.
Exactly.
Yeah, when I get to the business side, it's strictly business. So yeah, that's the difference.
Na gig kama imekukost shilingi ngapi?
Da, mimi siwezi anza kutangaza salary yangu.
Okay, basi.
Lakini of course watu ambao wanajua mimi kwa booking huwa na charge per hour. Manake kila saa lisaa, si ndio? An hour, yeah? Kila lisaa ninapobukiwa inakuwaga I charge per hour. So basically muda ambao unataka kunitaka kwenye event yako ndo unavyo charge mimi, umeelewa? Kwa hivyo mimi siwezi anza kutangaza na charge same fulani amount fulani, manake wewe nikikuuliza utalipa pesa ngapi utaweza? It's a lot more private, but yeah, it's not that easy to get me. And reason why sisi nasema manake naringa, nasema manake naona nimetengeneza brand imefika katika kiwango ambapo wajua ukiwa unaweza kuwa affordiwa na kila mtu ama ukiwa unaweza inakuwa tu common, umeelewa? Mimi kama mimi siwezi enda klabu hapa Tanzania, siwezi enda klabu manake nimekuja hapa sababu ya hii. I respect my work na I take my work very seriously. Nikija hapa kwa event fulani, nitaka kwenye events. Sitatoka hapa niende kwa klabu fulani, sijui nini, no, sitafanya hivyo. Umeelewa? So I'm the kind of person ambapo nikijizuia kwenda klabu kumaanisha watu hawanioni. Watu wasiponiona lazima nitalipwa kuonekana, umeelewa? So inaweka level yangu kiasi inakuja kiasi Yeah, branding exactly.
Branding.
So mimi si ati naringa, ni vile tu yani ni kazi. Ni kazi.
Okay.
Yeah, it's
Dada unaongea.
sana.
Umenishinda.
Everything, right?
Yani Mombasa hii hapa. Yani sikuwezi. Okay, Huddah. Ati Huddah, sorry about that. Yani
Oh my God. You're crazy.
mmefanya makusudi. Okay.
Ama unataka kuuliza swali lako?
Ah, no, nimefanya makusudi nione reaction yako.
Na nashangaa.
Okay. You and Huddah. Kama mnafananaga hivi vitu vyenu ambavyo mnavyofanya, umeona? Ugomvi wenu ni nini haswa? Manake
Angalia, acha nikwambie kitu fulani. Kama ni mambo ya ugomvi, I think hapa tumuulize yeye.
Aha.
Huddah, ugomvi wako ni nini? Maanake mimi niko hapa, mbona haupo?
Kwa hiyo haja subiri. Kwa hiyo hajaja kisa wewe upo ite, he.
Ah, inasemekana hivyo, mimi niliambiwa.
Kwa hiyo ni threat au?
Mimi niliambiwa hivyo.
Wewe ni threat wa Huddah.
Si eti au, mimi ni threat.
Wewe. Ni threat.
Hakuna cha au.
Eh. Okay. Basi yacha swali la mwisho. Swali la mwisho ili ambayo kwa nataka kujua. Umefanya plastic surgery, he?
Sijui ashike kidogo. Ushike, ushike.
Kidogo ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Kidogo kabisa.
Eh, ndio. Yo, thanks a lot, man.
Ah, kweli nimefanya maziwa alafu nikabadilisha rangi basi, lakini haya makalio yani tangu Star of the Sea viazi karai.
Peke yake. Sita. Oh yeah, that's karai na miogo ya kuchoma.